Ilikuwa Magomeni kwenye mahubiri. Mahubiri saa hii nipe namba ya mzee wa kanisa. Lack of trust. Trust ni miongoni mwa viambata vya imani. Kwa hiyo unapokosa tumaini, unapokosa matumaini na chochote na mwenzako au na Mungu, matokeo yake huwa ni mabaya. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ngoja nikwambie, nataka nije kwenye level tu ya mahusiano ya kawaida. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haiwezekani. Hata huyo mpenzi wako haiwezekani kumpendeza pasipo imani. Ifike mahala uamini. Siku moja niwaambia vijana kwamba hata tu mahusiano ni imani. Na nikawaambia ni uongo kusema mami nimemchunguza, yani huwezi amini, he is so good. Nataka nikwambie there is no way unaweza kumchunguza mtu ukamwelewa. You are lying. Maana sikiliza, mtu ni zaidi ya yeye mwenyewe, is beyond morphology. Yani ni zaidi ya mimi hapa. If you want to know it is true, elewa hili. Huu ni mkono wa nani? Sema ni wa mchungaji. Wa nani huu? Hii kichwa, mwili huu, miguu. Aha. Mchungaji yuko wapi? Ikatokea huyu huyu mchungaji ambaye mnasema ndio huyu, ndio huyu. Nikifa saa hii mkanizika hapa, mtasema kaburi la nani? Huyo mchungaji anakuwa wapi? Yeye sasa. Maana inaonekana vyote alivyo navyo ni vyake yeye. Akili ya mchungaji, kichwa cha mchungaji, miguu ya mchungaji, mwili wa mchungaji, kaburi la mchungaji. Where is the pastor? Sasa how comes unasema ninamjua? You are lying. Huyu unayemuona sio yeye. Wewe mwenyewe unaishi kwa imani. Kuna baadhi ya vitu umeambiwa tu kwamba you have them. Huko hapo umeambiwa una ubongo. Many of us hatujui kuona ubongo, lakini we know kwamba ninao. Who told you? Ni kwa sababu unaamini you yourself, ni imani hapo ulipo. Wengine hata mgongo tu, mgongo wako mnatafutana kila siku. Na utafuta na wenyewe unakutafuta. You have never seen even. Sasa wewe unaanzaje kukomaa kutoka kumjua mtu mwingine ambaye is even out of you? Sikiliza, hata mahusiano ni imani. And therefore kama umempokea kwa imani, how comes you lack trust? Unagundua kuna mahala umelogeka. Haleluya. Haleluya hapa katikati. Amen. Yeah. Kwa hiyo leo nazungumza to love is to trust. Ishia maneno yako ndio au sio. Uko wapi? Niko kwenye foleni Tazara. Shh, zima simu, ambia asante sana, nashukuru kwamba uko salama, utakuja. Yaani nikwambie, trust inajenga mahusiano. Hata kama alikuwa ni mjinga, anachiti, anasumbua, itafika mahali atasema ila mimi ni mjinga. Every day ninadanganya. Alafu huyu jamaa yuko tu positive na hana tatizo lolote. Mwisho akasema nadhani niache ujinga. Yeye mwenyewe anaacha. Lakini ukikomaa, hebu nisikie sauti ya honi. I say. Yaani mtu ana force asikie sauti ya honi. Mpe konda. Hey. Uko kwenye daladala gani sisikie hata kelele? Oi. Mtu anasema ndio maana mama mmoja aliamua kuondoka na simu ya mezani akaenda nayo kutembea. Maana mzee alishamwekea ma condition kwamba nikipiga simu ya nyumbani uwe nyumbani. Hampigi simu ya mkononi pastor, ni ya mezani. Prrr, mama akasema isiwe shida, kwani hii simu ni kuibeba ni bei gani? Kwenye mkoba nkwi mbele. Akipiga yuko beach, mama watu anapokea, hello dear. Beach. Let me tell you, there is no way you can change a human being. Trust. Lack of trust is a problem. Ni tatizo kubwa sana.
Nataka niseme tu kwenye level hii ya kawaida ya mahusiano yetu ya kawaida haya. Trust. Nikwambie trust ni tatizo kubwa. Unaweza ukachaguliwa tu kuwa mhazini wa kanisa. My dear, ukiwa mhazini wa kanisa hata ukinunua shati jipya, kuna mtu atasema hivi mapato na matumizi ya kanisa yakoje mwaka huu? Then you understand there is a problem. Lack of trust. Yani ikitokea umenunua samaki mbichi mbichi hapa da. No, watu lazima waulize, how comes we know this one? Wengine sema kabla hajawa mhazini haya mambo hatukuwa tunayaona. Let me tell you, lack of trust ni tatizo kubwa. And because of that hatuwezi kuonesha upendo ikiwa tunakosa imani kwa vitu na watu na Mungu. Ndio maana anasema katika Zaburi ya 125, ni zaburi nzuri, wengi wanaipenda na nyimbo zimetungwa kwa zaburi hii, na wengi wanafikiri wanaijua. Zaburi ya 125 anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wamtumainio Bwana, neno tumaini, wanaomwamini Mungu, those who trust in God. Oh, anasema ni kama mlima Sayuni. Neno Bwana, muda unitoshi kuelezea Bwana herufi kubwa. Wamtumainio Bwana Jehova, Tetragrammaton, Mungu. Neno Bwana herufi kubwa maanake jina la Mungu, Yahweh, Adonai. Yani wamtumainio Bwana hawa, huyu mtunga Zaburi anasema ni kama mlima Sayuni. Hey, mlima Sayuni ambao hautatikisika. Ukisikia kitu hakitikisiki, maana yake ni hii, kimejaribiwa kikawa confirmed kwamba it does not. Yaani huwezi kusema eti huyu haanguki kama hujawahi kumpiga mweleka. Ukisema hivyo utakuwa sio msomi mzuri, maana ili useme huu ndio utafiti lazima uwe na evidence. Anaposema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, maana yake nini? Huu mlima umewahi kutikiswa, umewahi kujaribiwa, mpaka ikafika mahala wajaribu wakaconfirm, wakasema this mountain, huu mlima hautikisiki. Nini maana yangu? Kumwamini Mungu, to have trust in the God. This God that I'm preaching to you, ni kwamba lazima utikiswe. Kule kutikiswa kwa mlima wako wa imani ndio kunafika mahala kuna confirm kwamba kumbe ukitikisika unakuwa bado hauja trust, haujamwamini Mungu. Maana ukimwamini, the confirmation is hautatikisika. Hautatikisika. Wamtumainio Bwana, wamwaminio Bwana, wamtegemeao Bwana, waliojikabidhi kwake huyu Bwana, anasema ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Maana yake nini? Ni mlima ambao umejaribiwa na magonjwa halafu ukabaki umesimama. Ni mlima ambao umejaribiwa na mahusiano. Kaza macho hapa kijana, umejaribiwa na mahusiano. Yaani alikuja akakwambia nakupenda. Sasa tena wewe sasa kwa sababu ya akili yako, niangalie hapa, wewe kwa akili yako ukaanza na kumweka Instagram, my hobby. Yani huwa ninachoka sana vijana wa sasa. Yani how comes, yani dakika moja tu umeshaanza na kumshika mkono. Haujajua kuna kupigwa chini.
Wewe, yani umeshamweka mpaka Facebook, eh? Na maneno ya Biblia Umeweka pale jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe la pembeni. Yani baadhi ya maandiko leo vijana wameyatumia katika mambo ya ajabu. Ya unashangaa kumbe anatoa kijembe labda kwa yule wa kwanza aliyefanya majanga. Anapiga picha moja sema ushindi hatimaye. Na sasa kumbe hata ushindi wenyewe haujafika, my dear. Yaani wakiwa katika hali kama hiyo unaanza hivyo hivyo. Sasa unatikiswa. Bahati mbaya sana ni kwa sababu mahusiano mengine yanakuwa sio rasmi. Haya, tuangalie kama kuna dagaa au samaki. Kuna dagaa. Mtuone. Unamwonyesha. Akimaliza kutafuna dagaa, yule na koti lake la 6,000 kutoka Karume. Bahati mbaya amekuachia. Sasa unachukia. Sitaki kuona suruali yoyote. Hata tu kijana akikusemesha dada bali toka. Ndio nyenye. Unakaa, nazungumzia mtu aliyetikiswa. Unakaa unasema mimi nakaa naamua kuwa sister. Haujajua Mungu aliumba akasema sio vema. Maana neno sio vema manake aliconnect, kuna manyaya fulani ameyaconnect humo mwilini kwamba lazima kuna saa yanapata moto. Na sasa lazima kuna cooling. Wewe unajifanya eti hamna cooling, utakufa. Matokeo sasa unaanza kuhangaika hangaika. Kinachotokea anakuja mwingine amevaa kanzu ndefu kama ya Yusufu. Anaongea kama ametoka mlima Horebu, mlima wa Mungu. Na maneno yake, sikia mtu wa Mungu, usiogope, nimekuja kukufuta machozi. Unasikia anasema, kwanza ni nani aliyekufanyia haya mambo? Kwa kweli watu ni wabaya sana. Ayayayayaya. Ukisikia vile unasema haleluya, Bwana amejibu maombi. Let me tell you, mlima Sayuni ambao umetikiswa, unakaa unasema, unamwangalia unamwambia kweli Riri. Anakwambia basi wala mimi sitakujibu, wewe tu kafikirie na uone kama inafaa. Basi ukienda sasa, kwa sababu na mamisongo, ndoto ni hiyo hiyo tu. Ukiamka unaona kanzu, unasema haleluya, labda niombe. Na bahati mbaya maombi ya msongo yanajibiwa na msongo. Unaenda kuomba, Baba niambie kama ni yeye, niambie kama ni yeye. Ukilala unasikia ni yeye. Ukisema I have confirmed, kwa kweli Mungu wangu asante umenijibu. Let me tell you, anakaa baada ya muda, sema huyu ni mzuri kuliko yule. Unamwekea trust. Mwisho anakuambia kwani mpaka dakika hii, this far we have gone. Kitu gani sasa ambacho unafikiri eh? Wewe mwenye sema unajua hamueleweki. Tuone. Bwana, tuone. Okay. Okay, kama ile ya kanda mbili. Okay. Jamaa akimaliza yule na kanzu na huyo, na hapa umekaa una watoto watatu au wawili. Wote baba zao wamemenya mbuga, mlima Sayuni. Inafika mahala, halafu mbaya zaidi unakuta wale waliokuja kwako ni wale ambao uliwatrust ukaamini ni wacha Mungu. Therefore mpaka leo hata ukiona wacha Mungu wengine wale hamna, nyinyi hamna. Yaani hata wengine wameacha kanisa, wengine wamemwacha mpaka Yesu kwa sababu waliweka matumaini kwa wanadamu. Kwani Yeremia 17 na ile fungu la 5 anasemaje? Anasema amelaniwa mtu yule ambaye amemwamini, amemfanya mtu kuwa tumaini lake, amemfanya kuwa Mungu wake. Let me tell you this evening, si vizuri sana kuweka matumaini yako kwa mwanadamu, maana anabadilika. Jioni ya leo ninawaita wote tumwamini Mungu hata kama tukitikiswa.
Tutabaki tumesimama. Naongea na binti ambaye ametikiswa namna hiyo, ana watoto hawaelewi, wengine pua ndefu ni mfupi, lakini bado ametulia na Yesu, anaamini kwamba one day God will provide. Kama yuko mtu wa namna hiyo, huyu ndiye anaitwa wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, anasema wakaa milele. Siongee na wenye haki jioni ya leo, naongea na wale waliosulubishwa na shetani. Umefutwa mara ya kwanza, wakakupa adhabu. Maana siku hizi kanisani kuna adhabu. Aende darasa la ubatizo kwanza, apige mwaka, tuone kama kuna mabadiliko. Anayetoa maelekezo ametoa jicho kama fundi simu aliyopoteza nati, na mteja anasubiri simu yake. Anasema yani lazima atulie huko tuone. Sasa mtu wa Mungu, unatulia, unaogelea mpaka unamaliza hicho kisomo, unabatizwa tena. Umebatizwa tu jana. Kaza jicho hapa, umwezi haujaisha, mzinga mwingine mkaa mkubwa kuliko uliopita. Watu, huyu hata hatuna haja ya kumfuta, ameshafutika moja kwa moja. Na sasa mtu wa Mungu, naongea na wewe, umeshafutwa mara tatu. Hapa ulipo unajiuliza, je, nibatizwe tena? Let me tell you, if you hear the voice in you, kama unasikia sauti ya Bwana katika moyo wako inasema, mwanangu njoo, jitoe tena. Wewe ndio wale walioandikwa wamtumainio Bwana. Haleluya. Ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Maana ya neno kutikisika sio kuanguka. Kutikisika maana yake ni kuondoka kabisa, yani kuasi au kumwacha Mungu. Lakini kuanguka sio kuacha. Kwani haujasoma Biblia? Anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwamba kumbe hatujaishiwa, tumepungukiwa. Kwa hiyo unapomkuta mdhambi mahali fulani, elewa kitu kimoja kwamba huyo hajaishiwa utukufu, amepungukiwa. Na bahati mbaya hujui ni kiwango gani alichopungukiwa. Wengine unakuta amepungukiwa tu. Sasa wewe umekomaa, kuni za motoni, amepungukiwa. Haleluya, haleluya. Wewe unamwona mdhambi alafu bado anakuja kanisani, anakuja kwenye maombi. Huyo amepungukiwa, hajaishiwa. Aliyeishiwa hayuko hapa. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Naongea na mtu ambaye ametikiswa. Yaani unaumwa, hauna kazi, hauna chakula, halafu bado unaomba. Yaani unaumwa, hauna kazi na hauna chakula, hata wale unaowapigia is not reachable. Wengine wakwambia Bwana atafanya muujiza. Waadventista wenzangu, tufanyage mambo mengine kwa akili. Anasema upendo ni vitendo. Huwezi kuja kwa mgonjwa unaona ana njaa, halafu unasema Baba Mungu wa wasiowezekana. Sikiliza, umeshakuja wewe, ndio yale yanayowezekana. Fanya yanayowezekana kwanza, ndio maombi yafuate. Haleluya! Biblia ndefu, maombi mazito. Mbele ya mgonjwa anapiga miayo, unaendelea kumpigia stori, mwisho akate roho, useme kwamba alikuwa anamalizikia, umemuua. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa, ametikiswa kweli kweli. Yaani uko na mkeo ambaye amekutikisa mpaka uelewe, unapigwa danadana, mzee wa watu, unapelekwa kushoto, kulia, Yaani hauna cha kufanya. Unajua, sikilizeni, bahati mbaya sana ulimwengu wa sasa haumsikilizi mwanaume popote. Piga picha mzee, mkeo kakupiga, halafu unaenda kituo cha polisi. Ukifika tunasema afande samani. Sasa juu na nundu anasema nimekuja kuripoti nini? Mke wangu amenipiga. Yaani kabla afande Mwita hajaandika utasikia, hey, afande Marwa, njoo usikie bana, njoo usikie. Yaani haiwezekani.
Hawezi kukuelewa. Yani inakuwaje? They cannot trust you as a man. Sasa kuna wanaume wengi wanapata tabu and they are dying in their necktie. Lakini wamesimama. Jumatano ya maombi wapo, Sabato wapo, mpaka kufunga Sabato. Na kwa sababu kuna kero nyumbani mpaka jioni kabisa, anamalizia na YouTube kuirudia rudia jioni ili aende nyumbani, muda umeenda, akafikia kulala. Haka nikwambie, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Anasema hawatatikisika, watabaki wamesimama milele. Leo nataka niombe na watu ambao wametikiswa. Wale waliotikiswa. Yaani sikiliza, umetikiswa na familia, umetikiswa na watoto, yaani watoto uliowazaa mwenyewe. Yaani mdogo anakuja sema, oya bi mkubwa, sikia vipi, menyu tayari? Au jakasa, oya bi mkubwa anaongea na wewe. Huyo ni mtoto wako. Yaani mpaka unafika mahali unaenda chumbani sema, Mungu, hivi huyu ni mtoto niliyemzaa kabisa. Unalipiga mpaka tumbo, umetikiswa. Hey, watu wametikiswa. Ulikuwa na mume wako, mume wako amefariki, ndugu zake na mume wako wamekuja, wametoa macho. Hapo ulipo huna kitu, unabaki unalia, umebaki na Mungu wako. Wewe ndio naongea na wewe, umetikiswa na haujaacha Mungu. Wakakwambia nenda kwa mganga, anakusumbua na kisabengo, umnyuke tunguli moja atanyooka. Ukasema hapana, mimi nitamwachia Mungu, nitatulia naye, iko siku moja Bwana atafanya. Na umetulia hapa. Let me tell you, wamtumainio Bwana jioni ya leo watasimama. Wamekusema sana kwa namna hii, sura yako hii nyeusi kama spika la kanisani, nani atakuona? Masikio marefu na mapana kama ungo, lakini umetulia, umenyamaza, mtu wa Mungu. Upo kanisani unaimba kabisa, tabasamu la kiroho linaonekana. Let me tell you, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele, watadumu. Sasa unasema pastor, nimesikia na nimekubali, nataka Mungu anisaidie katika kutikisika kwangu huku, Bwana atukuzwe. Na ikimpendeza leo, katika maombi ya leo, Bwana anisimamishe tena. Yale yasiyowezekana kwangu yakawezekane jioni ya leo. Hili giza naloliona mbele yangu likafutike, iwe ni nuru katika maisha yangu. Hapa mahali ninapopaona ni mlima, pakafanyike kwa tambalale kwa jina la Yesu. Kama hilo ndio ombi lako na wazo lako jioni ya leo, kwa nini usisimame pamoja nami? Simama pamoja nami. Wimbo namba 135, saa heri ya maombi. Wakati huo nitawaita wachungaji walioko pamoja nasi leo. Nimetembelewa na mchungaji rafiki yangu Pastor Anderson Mabamba. Huyu mchungaji ni rafiki yangu, tumesoma naye na tumeishi pamoja kule chuoni, na hivyo ni rafiki yangu sana, na leo atatubariki kwa maombi. Nimeona Pastor Metsela Masunga popote pale alipo, wachungaji hawa waje hapa na ikiwezekana na wazee wa kanisa waje hapa mbele. Na ikiwa una neno, una jambo lako, unataka kuongea na Mungu wako jioni ya leo, tutakapokuwa tumefika beti, tumemaliza beti la kwanza, anza kusogea mbele, sogea mbele ili tuombe pamoja. Saa heri ya maombi, kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu taa mara nyingi roho zetu Shakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi, leka dhiki. Watu wa Mungu sasa njooni. Ke aliye ahidi kubariki wenye haja, huagiza tumwende, tutegemee neno lake, tutumaini neno lake, tumwekee yote, tujikabidhi kwake wakati atamu. Saa heri ya maombi, zidi kuingia. Leo tunavunja protocol zote za YouTube channel. Nataka watu waje hapa. Hapa. Po mwendo ye atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa tamu. Marko sura ya 11 fungu la 24, Biblia inasema msimamapo na kusali aminini. Msimamapo na kusali, anasema aminini. Na anasema mkiamini yale mlioomba yanakuwa yenu. Kwa hiyo hakuna muujiza, hakuna kitu cha kushangaza. Ni imani. When you trust in the Lord, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Na anasema wale wanaomtumaini, those who believe in him, watasimama. Hata kama ulikuwa umeanguka, kwa imani ya ombi lako jioni ya leo utasimama tena. Nakwambia utasimama tena. Jioni ya leo ni siku ya kusimama tena na kuanza upya kwa imani. Mwamini Bwana, anasema mkiamini yale mnayoyaomba yatakuwa yenu. Nikwambie, mwambie Yesu peke yake. Haja ya moyo wako mwambie Yesu jioni ya leo. Yuko tayari. Anasema ukimwambia kwa imani atafanya. Atafanya. Najua umechoka, najua umekata tamaa, najua umevunjika moyo. Hata hapa wito umetolewa, najua umekuja tu baada ya kusikia wito, huenda ukasema basi Bwana, ngoja na leo niende. Bwana ni Mungu. Yeye ni Mungu tu, ana ratiba zake, nani ajuae? Huenda leo ndio siku yako ya kufuta historia yako mbaya. Huenda leo ndio siku yako ya kupona katika dhambi ile inayokutesa. Huenda leo ndio siku yako ya kupokea muujiza wako. Huenda leo ndio siku yako ya kupona katika ugonjwa wako. Nani ajuae? Mwambie Yesu. Umechoka, je, umesumbuka? Sumbuko lako liyayapitayo, mwambie Yesu Wazee wa kanisa wanazunguka boksi hili la maombi. Wachungaji watatuombea. Wakati wachungaji wanaomba, mwambie Yesu sumbuko lako. Wachungaji, karibuni.
Tunapoomba tazungumza na Mungu pia katika moyo wako. Ninyi mkiwa mmesimama na wazee wa kanisa wakiwa wamepiga magoti. Ninyi mkiwa mmesimama na wazee wa kanisa wakiwa wamepiga magoti pamoja na sisi hapa mbele, tuombe. Baba yetu na Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe sana. Jioni ya leo tumekuja tena mbele zako kwa sababu ya kuwa katika ulimwengu huu maisha yetu yametikiswa sana, yametikiswa na pepo za kila aina, na nyakati fulani tumeshindwa kusimama kama ule mlima ulivyosimama. Lakini jioni ya leo tena tunayaweka matumaini yetu yote kwako. Tusamehe kutokuamini kwetu pale ambapo tulikata tamaa, tukashindwa kutrust, tukashindwa kutegemea, tukajiona sisi, tukajitenga sisi na wewe, tukaona tunaweza tukashambuliwa sisi eti bila wewe kuguswa. Lakini kumbe yote uliyoyaruhusu kwetu uliyaona na kuyafahamu. Tufundishe kukuamini jioni ya leo. Namwombea mama yule na baba yule, binti yule. Tukumbushe tu kuwa wewe bado ni Bwana kwetu. Na kwa sababu hiyo ponya mioyo iliyochoka. Tuinue katika unyonge wetu. Wazee wa kanisa wameweka mikono yao katika box la maombi, wako walioandika, wako ambao hata wameshindwa waandike nini. Utuponye jioni ya leo. Naombea kanisa la Magomeni, tudumishe katika pendo lako Bwana na umoja usio wa kawaida. Inua vipato vya watoto wako wanaposhika kazi na biashara, ukaonekane wewe Bwana, na kila utakapowabariki wapatie amani ya moyo, wape kukurudishia zaka na sadaka, wape kuleta sadaka ya maendeleo ya kanisa, ili uinjilisti na utume na ujenzi vikasonge mbele kwa uwezo wako Bwana. Basi mchungaji Mabamba anapoomba, ukalibariki kundi hili kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa ajili ya mchungaji Sadok. Tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe ambao umempatia. Tunakushukuru kwa ajili ya mchungaji Mesusela kutupatia nafasi ya kutuchunga. Tunakushukuru kwa ajili ya wazee wa kanisa wanaotuombea. Tunakushukuru kuwa sehemu ya ibada ya leo. Asante kwa vile jinsi tulivyo. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe sana. Asante kwa sababu maombi yetu umesikia. Asante kwa sababu maombi ya watumishi wako unasikia. Asante kwa sababu maombi ya mchungaji umesikia. Na hivyo Bwana, na mimi pia ninaomba, ikiwa kuna bado nguvu za shetani ziko katikati yetu, zisipate nafasi. Kila nguvu ya shetani, nguvu ya shetani inayoharibu tabia, ikapate kushindwa kwa mamlaka ya Yesu.
Kila nguvu ya shetani inayotufanya tukawa nyuma kila siku ikapate kushindwa kwa mamlaka ya Yesu. Kila nguvu ya shetani inayotufanya mahusiano yetu yasisonge mbele, Bwana, ikashindwa kwa mamlaka ya Yesu. Kila nguvu ya shetani inayotufanya Bwana tusiendelee kimaisha, tusiendelee kiuchumi, ikapate kushindwa kwa mamlaka ya Yesu. Kila nguvu ya shetani iliyo katikati ya magonjwa tuliyo nayo, Bwana, ikapate kushindwa kwa mamlaka ya Yesu. Kila nguvu ya shetani Bwana iliyo katikati ya matatizo tulio nayo, migogoro tulio nayo, tunakemea kwa mamlaka ya Yesu, ikapate kushindwa kwa mamlaka ya Yesu. Na nguvu ya Yesu ikapate kutawala. Nguvu yako ikapate kutawala, kwa sababu ufalme wako umeshuka mahali hapa, kwa sababu utukufu utaonekana hapa hata milele. Ninaombea vijana wote wa Magomeni wakawe ni vijana wema kuliko Pastor Sadok, wakawe ni vijana wema kuliko Pastor Masunga, wakawe ni vijana wema kuliko Pastor Mabamba, wakawe ni vijana wema waliofanikiwa kuliko hata wazazi wetu. Tunaombea hata huu ujenzi wa hili kanisa, ujenzi huu mdogo sana, Mungu wa mbinguni ukautimize na ukajitwalie utukufu wa jina lako. Na kwa sababu hili ndio lengo letu kubwa hasa mwaka huu, ninakusihi tutakapoenda kuchuma huko mali Bwana zikapatikane. Ikiwa kuna watu wanachuma kwa njia za shetani na wanafanyia ushetani na wanapata, na sisi Bwana tunaomba kibali usiku wa leo. Tupatie kibali Bwana. Hata yule ambaye shetani alijaribu kumtikisa tikisa pale ofisini, Bwana tunakemea hiyo roho ya shetani ikapate kushindwa kwa mamlaka ya Yesu. Ukatusimamishe imara ili hatimaye tutukuze jina lako. Lakini katika yote hayo utuandae vyema tunapokungoja Yesu, tukaseme hakika tulikungoja vyema. Tupatie amani ya moyo na kila mmoja na aseme nimepata kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu tumepokea kwa jina la Yesu. Amina.
Sasa ninawabariki kwa jina la Bwana. Mungu awapatie amani katika mioyo yenu. Kama kuna jambo umekuwa ukilileta mbele za Bwana, Bwana akupe amani. Hakuna asichojua katika maisha yako. Dumu kumtafuta, tangaza ushindi popote unapopita. Kwa jina la Yesu, amen.
Watu wa Mungu, tunawashukuru sana kwa ninyi kuwa sehemu ya baraka hii jioni ya leo. Endeleeni kuwepo katika nyumba ya Bwana. Kesho pia tutakuwa na programu hii makini. Panga kuwa sehemu ya watakaohudhuria. Matangazo machache. Tangazo la kwanza, Sabato hii ni sabato ya matendo ya huruma, na tutakuwa na vituo mbalimbali ambavyo tutakwenda kama vijana. Nawe panga kuwa sehemu ya wale wote watakaohudhuria katika vituo hivyo. Lakini pia tutakuwa na uchangiaji wa damu. Niwaombe kwa pamoja, changia damu uokoe maisha ya mtu mmoja. Panga kuiweka ratiba hiyo kwa siku ya Sabato, na wachangiaji ni sisi Waadventista wa Sabato wa kanisa la Magomeni. Mungu awabariki. Niwakaribishe Gospel Flames. Karibuni kwa wimbo tunapokuwa tunatoka.